Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story na muhusu Chibu D Diamond Platnumz. Bwana bwana, Diamond amepigwa mkwara mzito, unaambiwa mpaka imepelekea ameweza kufuta ile posti ambayo aliposti usiku wa kuamkia leo, posti ya mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Aika, lakini jina lake kamili anaitwa Patricia P-Funk Majani. Unaambiwa mambo ni mazito, watu wanajiuliza ni sababu gani imepelekea Diamond kwa haraka sana ameweza kufuta ile posti, na mpaka sasa kwa upande wake hajabainisha kwamba ni sababu gani ambayo imepelekea ameweza kufuta ile posti, lakini katika mitandao mikwara amepigwa kama yote, na mpaka wengine wameenda mbali zaidi wakamwambia tusilaumiane, utakapofikia hatua ya kupelekwa leaders kwenda kuagwa usije kusema hatujakwambia. Sehemu ambayo umegusa ni sehemu ambayo ni hatari sana, ni hatari kweli kweli, kwa sababu baba wa yule mtoto ni mtu fulani ambaye hatakagi mchezo na mabinti zake. Kwa hiyo ndo maana watu wengi wakawa wanampa onyo Diamond kumwambia kwamba chezea pengine, lakini si kwa binti wa P-Funk. Iko hivi, kama unakumbuka posti ambayo Diamond Platnumz aliiposti usiku wa kuamkia leo, alimposti binti mrembo ambaye hakuandika chochote, na watu wengi wakawa wanasema kwamba ndo mwanamke wake, kwamba ndo pisi yake ambayo anaimiliki kwa sasa mjini. Na tuliona zile comment za watu wake wa karibu, kina Director Kenny, kina Don Fumbwe, wao walikuwa wanasema kwamba ndo shemeji yao kutokana na zile comment ambazo walikuwa wana comment. Ingawa hatujui kama walikuwa wanatania au walikuwa serious kiasi gani, lakini wao walikuwa wanasema ni shemu. Chibu yeye alivyoposti picha ya yule binti akaweka tu, akamtag and then akaweka ile mikono ya kumshukuru. Watu wakanajiuliza anashukuru kwa kitu gani ambacho amepewa. Watu wakawa sasa ile dilema, amepewa nini? Ndo mwanamke wake, ndo nini? Na wengi wao wakasema ndiye mrithi wa Tanasha, kwa sababu toka Diamond ameachana na Tanasha tulikuwa hatujaona ameweza kuposti picha ya mwanamke mwingine au ametambulisha mwanamke mwingine. Kwa hiyo yaweza kuwa ni utambulisho ambao aliufanya kwa aina yake bila kuambia kwamba huyu ndo mpenzi wangu, lakini akaamua tu kuposti ile picha. Sasa katika kufuatilia tukagundua yule ni binti wa miongoni mwa malejendali maproducer wa muziki wa Bongo Flava, na kwa nazungumzia bwana Paul Majani almaarufu kwa jina la P-Funk Majani. Sasa baada ya kugundulika yule ni binti wa P-Funk, komenti nyingi zikawa zinaenda kumtag P-Funk, wanasema P-Funk, Chibu amemposti binti yako huku sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku ya leo Diamond Platnumz ameamua kufuta ile posti kutokana na maneno kuendelea kuwa mengi katika mitandao, na mpaka sasa hajabainisha sababu gani ambayo imepelekea ameweza kufuta ile posti, na watu wakasema ni bora umefuta kwa sababu P-Funk ameshawahi kusema hataki mchezo na mabinti zake. Sasa kwa taarifa ambazo tulifuatilia, kwa mujibu wa P-Funk, kuna interview moja ambayo ilianza kutrend ambayo aliyokufanya siku za nyuma huko, kumbe yule ndo binti yake mkubwa kuliko mabinti zake wote. Amekuwa na mabinti wengine tu wakubwa, lakini yule ndo mkubwa wao, na anasema amesoma kule Uingereza, ndiko ambako amesomea masomo yake ya sheria kama ambavyo nilikufahamisha jana, lakini mama yake na yule binti ni Mpare, kwa hiyo yule ni pure Mtanzania. Sema tu P-Funk ndo huwa gani chotara amechanganyikana. Kwa hiyo na mabinti zake wanaenda wanachukua ile rangi ya baba yao na ule uzuri uzuri, kwa sababu ni pisi fulani imenyooka, pisi pisi kweli, umeone. Kwa hiyo ikaa ina trend ile interview, lakini wajuzi wa mambo wanasema itakuwa P-Funk haijamfurahisha ile posti ya Diamond, ndio maana Diamond Platnumz ameamua kufuta ile posti, kwa sababu tagging zilikuwa nyingi sana, wengi wao wakimtag P-Funk. Na amewahi kunukuliwa akisema inabidi ucheze na vitu vingine lakini usicheze na binti zake. Na hata Kajala niliwahi kutazama interview moja alikuwa anazungumza akasema da yani P ni mkali sana kwa watoto wake. Yani P ni mkali sana, kwa anamzungumzia Paula yule binti yake. Kajala akatania kwamba yani anakuwa kama yeye yani hakuchezea mabinti za watu. Si unajua historia ya Kajala huwa anavyoisimulia, like kama vile P alimzuzua sana, unaona. Kwa hiyo anasemaga kwamba yani kama vile yeye hakuzuzua watoto wa watu. Kwa hiyo yani ni mkali sana kwa mabinti zake. Kwa hiyo ile post ya Diamond na zile tagging watu walivyokuwa wakimtag P-Funk ikaonekana kama vile P-Funk hajafurahishwa. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameamua kufuta. Watu mbalimbali wamepongeza kitendo cha Diamond kufuta ile picha kwa sababu wanakuwa ni kama vile kamkosea heshima P-Funk. Hatujui ni kitu gani kinaendelea kati ya yule binti na Diamond. Maybe ni video vixen, lakini hakuna video hata moja ambayo ameonekana kwamba ameweza kutumika kama video vixen. Tunaona tu picha zake akiwa anaposti. Ni modo by the way, ni modo. Unaona Kuna nguo anavaa zile nguo, mavazi ya beach, mavazi ya nini, anakuwa anatangaza mavazi ya watu, posti kama hizo, anakuwa na watag watu ambao wamemvisha. Kwa hiyo yaweza kuwa kuna project inakuja, lakini pia watu wanasema kwa heshima alionayo P-Funk Majani hakustahili Diamond kuposti picha ile, angetafuta labda picha nyingine. Unajua ile picha ni tata, wengine wanasema hivyo, wengine wakasema sasa hakustahili kuposti, mbona yule binti kwenye peji yake ameiposti. Na wengine wameenda mbali zaidi wakasema ukute hata huyo Diamond hakuwa anajua kama ni mtoto wa P-Funk Majani, kwa sababu hata alivyoposti hakuandika chochote, labda alikuwa ana chat na yule binti DM, unajua ile mmekutana tu mtandaoni, akamuelewa, alivyomuelewa akaamua kumDM, wakaanza kuchati, so akajikuta anaamua kuposti picha ya bidada bila kujua kwamba yule bidada ni mtoto wa P-Funk Majani. So baada ya story na watu ambao wanamfahamu kuwa wanamtag pale baba yake na kuona zile posti zinaendelea, akaona mbona kumbe ni binti wa P-Funk, basi ngoja nifute ili kutokumvunjia heshima Majani. Kwa hiyo hicho pia inaweza kaa ni miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea Diamond akawa ameamua kufuta hiyo posti, kwa sababu wengi wanasema hata zile comment za watu wake wa karibu, namna ambavyo watu walianza kucomment walikuwa hawajui kama ni mtoto wa P-Funk kutokana na zile comment ambavyo zilikuwa, mpaka wajuzi wa mambo tulipoanza kuwafahamisha kwamba yule ni binti mkubwa wa Majani. Umeone? Sababu hata nimeona interview ya Aristote anazungumza, anasema ile ndo pisi ya Diamond bwana, huwezi ukalinganisha na Tanasha, Hamisa, sijui Zari, sijui nani, sijui kina Wema. Ile pisi imenyooka, pisi ina pua fulani hivi, ile pisi kwanza da, yani ile kilomita 0, kilomita hazijasoma sijui nini. Akaa anaongea vile Aristote. Najua Aristote ni mtu ambaye anaropoka sana, lakini ni team Diamond. Kwa hiyo anasema ile ni pisi ya Diamond kwa mujibu wake. Kwa hiyo hukute Diamond hakuwa anajua kama ni mtoto wa P-Funk Majani, ndio maana akajikuta tu anaposti hivyo. Lakini baada labda ya kufahamishwa kwamba huyu mtoto wa Paul Majani bwana hivi na hivi, oh sorry, akaona labda aifute, hatujui. Kwa hiyo tunasubiri labda atakuja kuzungumzia ni sababu gani ambayo ilipelekea akamposti yule dada na kumshukuru, ni kwamba amemfanyia kitu gani mpaka anamshukuru. Kwa hiyo wacha tusubiri tuone, lakini amemwongezea followers bidada, watu wamemfollow kama wote. Unajua Chibu bwana waga ana msaada muda mwingine, followers wameongezeka. Lakini ile posti bwana, ile posti iliacha watu mdomo wazi kiukweli, na ile comment ya director Kenny, shemo wake. Lakini mbali na story ambazo zimeendelea kutokea katika mitandao, nimeona pia posti ya Kusa Mzee Mkavu. Huyu ni mtangazaji ambaye aliamua kumwambia Diamond kwamba tutakutana leaders bwana, kwa sababu kwa tukio hili la kumposti mtoto wa P-Funk, na P-Funk amekuwa mkali katika watoto wake. Chibu usije kusema hatujakwambia. Kusa aliposti picha ya P-Funk akiwa na binti yake, afu akaposti picha, akaposti ile screenshot ya Diamond ambayo aliposti jana na kuandika Tanzanian producer Majani akiwa na binti yake, akamtag pale ile account ya binti. Itoshe kusema tutakutana leaders kwenye maziko, ICU inatuhusu sana. Akawa ameandika vile kwamba itoshe kusema kuwa tutakutana leaders kwenye maziko, kwamba yani afu akaka vile vi-emoji vya jeneza, kwamba kucheza na mtoto wa P-Funk ni kama vile unachezea kifo, kwamba tutakutana leaders kwa ajili ya kwenda kukuaga Chibu, kwa sababu P-Funk kwa binti zake ni mtu fulani ambaye hana utani kiukweli, hana utani hata kidogo. Kwa hiyo pia Kusa alitia chumvi kiasi hicho. Wacha tuone kitakachotokea. Lakini tunampongeza Diamond Platnumz kwa kuweza kuelekea kukamilisha jengo lake la Wasafi Tower, na ameshare kupitia Instagram page yake kwamba imefikia 95%. Kwa hiyo tutarajie muda wowote kufahamishwa kwamba jengo litakuwa maeneo gani katika jiji la Dar es Salaam na litakuwa lina ghorofa ngapi. Hajatufahamisha ni ghorofa ngapi, lakini anasema kuna jengo ambalo analijenga. Siku za nyuma alitufahamisha kwamba kuna jengo linajengwa ambalo linaitwa Wasafi Tower, lakini siku ya leo ameposti video ambayo akiwa na nahisi sijui ni wakandarasi wale, sijui ni kina nani, wazungu wazungu wanaongea, na akaandika kwamba last touches for Wasafi Tower, trust me, 95% done, kwamba 95% imekamilika. Yani tumwamini kwamba 95% na ni jengo limekamilika. Kwa hiyo hapo walikuwa wanajadiliana baadhi ya vitu ya kuvimalizia katika jengo lake. Da, ni jambo kubwa sana la kumpongeza. Ni yale majengo marefu ambayo unakuta watu watakuwa wanapangishwa maofisi, labda humu ndani anaweza kahamishia studio za Wasafi zikahamia pale, studio za Wasafi Media, labda Wasafi ile WCB studio zao, akapangisha watu mbalimbali maofisi ya makampuni. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye akiona fursa amekuwa akiitumia. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa jambo kubwa ambalo analifanya. Unajua kumiliki jengo lako ni jambo zito sana, ni jambo zito sana. Yaani unajua kuna sehemu za kuwekeza.
Yaani hapa Diamond anakuwa amewekeza kitu kikubwa sana ambacho atakuwa anaendeleaga kuchuma pesa mpaka hata anazeeka, anaendelea kuchuma pesa kwa sababu jengo si linaendelea kuwepo. Watu wanavyokuwa wanapanga pale wakiwa wanamlipa kodi, atakuwa anaingiza mtonyo mrefu sana sana sana. Na kama litakuwa limejengwa mjini, na mara nyingi majengo kama hayo lazima yajengwe mjini, unaendaje kuweka tawa vijijini au sehemu nje ya mji? Kwa hiyo atakuwa amejenga mjini. Kwa hiyo tutarajie wale watu ambao tunahitaji kupangisha ofisi zetu pale Wasafi Tower tuanze kujichanga mapema, kwa sababu tunafahamishwa kwamba jengo limefikia 95% limeshakamilika, zimebakia 5% ili kuweza kulimalizia. Kwa hiyo tunasubiri tuone ni lini ambapo atatutambulisha, kama atatuita waandishi wa habari tukalione siku ya ufunguzi, basi inshallah tutakuletea matukio yote. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi, tutazidi kukufahamisha mengi, lakini big shout out kwa Simba kwa kuweza kukamilisha 95% ya jengo lake. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Hizo ni miongoni mwa story ambazo tuliamua kukufahamisha kutoka kwa Simba. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.